Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV.
Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Tuone. Nionyeshe basi na zawadi. Haya haya, twende. Haya, twende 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 twende. Haya, fanya haraka sana uweze kupaa. Sema la ilaha illallah. Haya haya, twende twende twende, malizia malizia malizia. Malizia. Haya, malizia, chimbua kaburi hilo. Unaona wachawi hao? Unaona kaburi linavyochimbua hivyo jamani? Sema la ilaha illallah. Haya, nyosha miguu yako uweze kupaa, nyosha miguu. Nyosha basi, nitakupa zawadi ya damu. Nyosha miguu yako. Rafiki yangu, nyosha au pigwe bakora hapa hapa, mwanga mkubwa wewe. Jamani, wanaosema hapa, nyosha mkono juu.
Mtazamaji wa Firdaus TV, na huu ukiwa ni usiku, na hapa hii picha ambayo unaiona ni mmoja wa wahanga ambao kuwa ameonyesha mfano wa makaburi yanavyochimbuliwa, na hii ni kazi ya Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir akiwa amemwokoa huyu, na kama hivyo walinzi hawa wa shekhe akiwa anapelekwa kule.
Sasa wewe hiyo kazi nataka nikutoe, sawa? Umechoka hujachoka? Toa sauti, umeichoka hujaichoka? Ukimwi mtautoa mtoe. Maisha yake mtayaacha miache. Nimekuambia upae, sijakwambia. Kwani hujapaa? Eh? Jamani, sikieni siri hiyo, sikieni siri hiyo. Naomba watu wakae msikie siri mpya. Kaeni niwaambie, niseme nisiseme? Jamani, leo Kiwalani moto unawaka. Sema Kiwalani moto unawaka. Naomba sa watu wakae, naomba kila aliyosimama akae. Kila aliyosimama akae. Sema la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Hebu sikilizeni anavyosema huyu. Sikilizeni, sikilizeni. Wewe kwa nini hujapaa?
Sababu mwenyewe yupo hapa hapa,
Toa sauti. Kwa nini hujapaa?
mwenyewe yupo hapa hapa, ndio
Aliyokupa kazi. Aliyompa kazi yuko hapa. Habari mnayo hiyo? Aliyokupa kazi yuko hapa.
yupo,
Kavaa juba.
hajavaa juba, ila huyo mtu mwenyewe wapo wawili,
Niambie kwa sauti. Wapo wawili hapa hapa katika mkutano.
wapo ndio wanaogopa, ila wapo mbali
Wamekuja. Hawaniogopi mimi. Wamekaa mbali na hapa.
mbali, wapo kule.
Wapi? Unaweza kuwafuata?
Mimi sitaki kwenda kwa sababu mimi sitaki kufa, mimi sitaki kufa, sitaki kufa, mimi sitaki kufa.
Na kusindikiza tunaenda sote. Na kuweka stia mbele kuna simu ile. Kweli? Ni wanaume ni wanawake?
Wanawake wawili, mmoja ajifanya haoni, lakini usiku anaona, huyu mwingine anapika vitumbua,
He? Jamani, Kiwalani vitumbua vinauzwa. Hata nisiseme muendelee kula nyama za watu. Huyo mmoja anauza nini?
apika vitumbua, wanapenda vitumbua vyake, watu wanapenda kuwa vizuri,
Katika vitumbua anaweka nini?
anajua mwenye vitu vizuri vizuri vya kichawi.
Vya kichawi. Lakini anachotea mkono wa mtu.
Ndiyo anatekea mkono wa mtoto, mtoto huyo ndugu yangu mimi.
Endeleeni kula vitumbua watu wa Kiwalani. Kuleni vitumbua. Yeye aliyomuingiza katika chama wako watu hao waliosimama watakuwa wanisikii vizuri. Naomba ukae. Hapa hatuchezi na matatizo yenu. Semeni insha Allah. Huyu waliomuingiza katika chama wako wawili. Mmoja ni kipofu lakini anaona, mmoja anafanya biashara ya vitumbua. Hawa tutajie mtaa na ukaa tu.
Vitumbua nyie watoto. Sema la ilaha illallah. Sasa huyu anayeuza vitumbua anatekea mkono wa nini? Mkono wa mtoto. Mtoto wa nani?
Wa mjombangu.
Anatekea mkono wa mjomba wake, alikufa, alitolewa msukule. Maana yake ule mkono ndio unayotekea vitumbua pia. Niwekee vya 500. Wewe hauna habari. Sasa hii munawara ndio siri zake. Sema la ilaha illallah. Na munawara kwa taarifa yenu zimeisha kabisa. Sema la ilaha illallah. Tena la ilaha illallah. Sasa ndugu yangu, wewe uliokuwepo hapa naomba nisikize. Sema la ilaha illallah. Tena la ilaha illallah. Sasa wewe kuanzia leo, huyo mtu yuko wako hapa hapa Kiwalani, hao wote kabla ya kumaliza muhadhara, naomba wawe wenda wazimu. Wenda wazimu ambao wakijisaidia haja zao wazile. Mnasemaje? Mnasemaje? Lakini pia mfe. Mama yangu, kuna mama alibeba mtoto hapa. Mama njoo, usiogope. Njoo mama yangu. Mama njoo, una mtoto. Naomba tusikilizane, sema la ilaha illallah. Dadangu hata usiogope, usiogope, njoo. Huyu wewe ni mwana wangapi? Mwana wangapi huyu? Wewe ushakuza mtoto akafa? Mwana wa pili. Ulimpata kwa shida au kwa kawaida? Ana miaka mingapi? Usingizi wake ukoje? Analala vizuri. Na wewe mwili wako ukoje? Wewe ni kabila gani? Mzaramo. Wazaramo mpo ampo? Haya, asanteni sana. Ya Rabbi, kwa baraka zako na utukufu wako, dada yangu huyu nampa kinga kwa baraka hivi nilivyomshika, na iwasha nuru yake, awe na uso ambao utakuwa wenye kuonekana. Hasadi, shari, vifungo vyote, ashki na jini aliyokamata mtoto wake, aliyokamata hisia, aliyokamata ndoto zake, aliyokamata mafanikio yake. Ya Rabbi, nakuomba kwa utukufu wako na uwezo wako, matatizo yake yote aliyokuwa nayo asiyoyajua mimi niliyoyaona kwa macho yangu haya ya kuona, naomba ya Rabbul Alamin aachiwe, naomba aachiwe, achia, achia, achia mikosi, achia, baraka zimtelemkie ya Rabbul Alamin. Mama yangu, jipanguse uso wako mara nne. Haya, unajisikiaje nilivyokugusa hivi? Tofauti na ulivyokuja. Kaa, Mwenyezi Mungu atakufungua. Sema la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Ahmad Rasulullah. Dada yangu wewe simama. Simama. Shangazi yako, una mashangazi wangapi wewe? Fanya haraka, njoo, usiogope. Una mashangazi wangapi? Njoo, njoo, njoo. Una mashangazi wangapi wewe? Wengi. Ha? Umeolewa? Ndoa upati? Ya Rabbi, kwa baraka zako na utukufu wako. Huyu shangazi yake alichukua nguo yake ya ndani akaenda kuiweka katika mbuyu. Ndio maana ada zake hazipati kwa mpangilio, ndio maana ahadi za kuolewa anapatiwa, lakini ahadi hazitimii. Ya Rabbi, nakuomba hisia zake ziachiwe, mwili wako uachiwe, awe na mwenye kuonekana. Rabbi, namfungua akaonekane. Sawa? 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 Pangusa uso wako mara mbili. Sema la ilaha illallah. La ilaha illallah. Naomba tusikilizane. Sema la ilaha illallah. Wewe dada yangu ulionyesha miguu njoo. Wewe ulionyesha miguu njoo. Njoo. Kuanzia leo utakuwa mzima na utaachwa na utakuwa huru. Riziki zako zitafunguka, miguu yako itafunguka, maisha yako yatafunguka. Itikie amin. Tena amin. Ya Rabbi, huu ni mwaka ambao walikusudia kumfanyia ubaya, kumkabidhi rasmi kabisa uchawi. Rabbi, uchawi uliokamatwa ili akabidhiwe, asiweze kukabidhiwa, kila walifanya ilianza kuwa amin. Pangusa uso wako mara mbili. Dada yangu wewe hapo simama na wewe niweze kukufungua inshallah. Nikwambia simama na changamkia fursa hii. Sababu dada yangu kuna uchawi ambao upo nimeuona kwako. Umeolewa wewe? Ndoa upewe. Lakini hadi unapewa. Ya Rabbi, nakuomba kabla ya wiki moja, ujini aliyomkamata huyu, ujini aliyomkamata, jini nuksi, jini hasad, jini makata. Umekaa kati ya hisia zake asiolewe, umekaa na hautaki ndoa, hautaki ndoa wewe kama nani? Naomba sasa afunguliwe akaolewe. Achia basi mwili wake. Achia ndoto zake, achia mafanikio yake. Pangusa uso wako dada yangu mara mbili. Mwili umekuwa mwepesi au mwepesi? Mwepesi sana. Anaenda kukaa. Sema la ilaha illallah. Nyinyi nyote mliokuja hapa naomba mshike katika vichwa vyenu ili niweze kuwaruhusu. Shikeni vichwa vyenu. Yala, watoto sikilizeni.
Watoto. Ya Latif. Ya Latif. Ya Latif. Ya Latif. Kakaeni mama zangu. Baba zangu kakaeni, mama zangu kakaeni. Tuseme la ilaha illallah. Naomba tusikilizane, kila mmoja akamate mchanga wa unyayo wake. Kila mmoja akamate mchanga wa unyayo wake, ni wafungue. Alafu tuwe kimya sana kwa sababu leo tunataka tuwape bahasha waliokosa bahasha. Sema la ilaha illallah. Mlete tema.
Nimeacha uchawi.
Tena.
Nimeacha uchawi. Nimeacha uchawi.
Eh?
Nimeacha kufukua makaburi. Nimeacha kufukua makaburi.
Eh?
Nimeacha kula nyama za watu. Nimeacha kula nyama za watu.
Sema kwa sauti.
Nimeacha kula nyama za watu. Nimeacha kula nyama za watu. Nimeacha kula nyama za watu. Nimeacha kuchimbua makaburi.
Eh?
Nimeacha kuchimbua makaburi.
Eh?
Nimeacha kuchimbua makaburi. Nimeacha kuchimbua makaburi.
Sema kusikie.
Nimeacha kuchimbua makaburi.
Eh?
Kuchimbua makaburi. Nimeacha kuchimbua makaburi. Nimeacha kuchimbua makaburi. Nimeacha kula nyama za watu. Nimeacha kula uke wa watu. Nimeacha kula uke wa watu. Nimeacha kula uke wa watu.
Kazi na miaka mingapi hiyo?
17.
Toa sauti. Miaka mingapi?
17.
17. Kila siku nafukua makaburi mangapi? Sema. Nitakupitia za mgongoni.
20.
Makaburi mangapi?
20.
Kila siku makaburi 20. Nimewakamata sijawakamata?
Umetukamata.
Nimewakamata sijawakamata?
Umetukamata.
Mnaacha mwachi?
Tunaacha.
Hao waliwatumwa wanakaa wapi? Hapa hapa Kiwalani.
Ndio kwa kwetu.
Wanakaa kwenu.
Karibu na kwetu.
Huyo mmoja umesema anakanga nini?
Vitumbua.
Vitumbua.
Ndio.
Anachotea mkono wa nini?
Kwa mtoto.
Ndio anachotea.
Ndio.
Vitumbua vyake vitamu.
Ndio.
Kila siku anauza kama shilingi ngapi?
Sijui mwenyewe.
Niambie basi.
Mimi hilo sijui.
Lakini anauza sana.
Ndio, watu wote wakifanya biashara hazitoki, yeye peke yake ndo anauza karibia vilo ndoo mbili kubwa na ndogo.
We. Huo mtaa useme watu waendelee kula. Sema la ilaha illallah. Mnawara imeukamata haja ukamata?
Imekamata.
Imeukamata.
Ndio.
Hii mnawara unaiweza?
Siwezi.
Basi nikupe zawadi ukaoge.
Sawa.
Kweli?
Ndio.
Utaacha.
Ndio.
Huyu mmempa ukimwi.
Ndio.
Ukimwi mnatengenezagaje kwani nyinyi wachawi?
Siri ya watu.
Siri ya watu. Lakini ukimwi unatengenezwa vizuri.
Wanajua ndio wanapotengeneza.
Kwa hiyo umetengeneza ukimwi wa miaka mingapi sasa?
Nimekwambia miaka yangu ishaisha.
Maana mwezi wa pili ndio mnamchukua.
Ndio.
Mtamuuaje sasa?
Tunajua sisi.
Na makaburi mkichimbua inakuwa ni vyepesi eh?
Kawaida tu.
Kawaida. No. Asante sana. Sema la ilaha illallah. Ana kuomba ondoke. Ondoka. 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 1 2 3 ya Sataru, ondoka. Ondoka. Ondoka, achia. Achia. Usivue hapa. Ondoka. Ondoka, ondoka. Ondoka, usimtafute mtoto wa kuondoka naye. Ondoka peke yako. Ondoka peke yako, ondoka peke yako. Ondoka. Ondoka. Tunavunja nguvu zako zote za kichawi, za kishirikina. Sogeze hapa. Huyu anataka amtafute mtoto amkate mguu aweze kuondoka naye.
Ndio, ningeenda na mtoto ndio.
Eh? Kamate meki. Eh?
Ndio.
Hapa uwanjani. Mwenye mtoto wake amkamate vizuri eh?
Tena sana.
Eh? Haya, aondoke na mtoto. Aondoke na mtoto. Aondoke na mtoto. Achia, achia, achia. Haya, dada yangu simama. Simama, pole sana maskini ya Mungu. Pole. Simama, simama, simama. Mkamate kizunguzungu. Dada yangu unaitwa nani?
Amina.
Amina nani?
Amina Adamu.
Una miaka mingapi?
38, 37.
37. Una mme?
Ndio nani tarikiana.
Mmetarakiana. Basi wakina baba ambaye ana mke anaweza kumuoa huyu. She, bora wamulike wakina baba huyu.
Sema la ilaha illallah. Wakina baba ambaye ana mke, basi unaweza kumuoa ukamsiri huyu ukapata sawabu zako. Sema la ilaha illallah. Baba yangu, nimeona mguu wako, njoo huo mguu wako niweze kuuponya. Njoo baba yangu, mguu wako nataka niuponye huo. Huo mguu njoo, nataka niuponye. Onyesha pa kupita. Njoo baba yangu haraka sana. Naomba kila mmoja akae, usiwe na haraka sana. Sema la ilaha illallah. La ilaha illallah. Unaona mzee huyu anavyotembea, nataka akimbie kama mtoto mdogo. Baba yangu unaitwa nani, kutoka wapi?
Mimi natoka Malinyi, niko Malinyi ya
Wapi? Malini. Malinyi. Ndio wapi?
Mahenge.
Morogoro.
Naam.
Ifakara huko nakuja mwezi wa 4.
Ah, karibu sana, karibu sana.
Ha? Nakaribiwa huko.
Naam.
Basi, huo mguu ulianzaje baba yangu?
Mimi
Ha?
niliumia katika kitanda,
Daktari uliondoka. Sasa mzee wangu, mguu hapo huwezi kurusha rusha hivi.
siwezi kurusha sasa.
Huwezi kurusha.
Naam, kweli kabisa,
Kweli? Naomba yale maji yangu ya dua. Huwezi kurusha. Hata kwa bahati mbaya.
hata kwa bahati mbaya.
Ndugu zangu, huyu mnataka arushe mguu asirushe. Aurushe kabisa. Sema la ilaha illallah. Kwa hiyo unatembea kwa kuchachamaa namna hiyo mzee wangu.
Ndio,
Ndani ya miaka mingapi?
na miaka kama 6
Kwa waganga umeenda.
nimekwenda sana.
Unaambiwaje?
Haya, nimeambiwa kitu cha kawaida, lakini huwa hamna tatizo
Umepoteza gharama nyingi sana.
sana sana.
Mimi nataka nikutibie bure pasi na malipo.
Amin.
Sema la ilaha illallah.
La ilaha.
Huu mguu mimi nitamwagia maji yangu ya dua haya. Huwa natembea naye.
Amin.
Huu mguu mzee huwezi kurusha.
Naam. Amin.
Si ndio?
Ndio,
Kweli?
siwezi kurusha.
Huwezi kurusha.
Naam, una maumivu.
Una maumivu. Aha. Sema subhanallah.
Subhanallah.
Fungua kinywa, sema subhanallah. Subhanallah. Zangu fungua kinywa chako. Ya Rabbi, namnyosha maji haya, maji yaliyokuwa na akhwas, maji maalum. Mguu aurushe, mguu ufunguke, uchawi wote uliokuwa katika mguu wake uweze kuondoka. Kunywa tena mzee wangu, sogeza mguu wako, usogeze mguu wako mbele.
Usogeze mbele.
Ya Rabbi mguu huu, ya Rabbi mguu huu, ya Rabbi mguu huu, ya Rabbi mguu huu. Shika tumbo lako mzee wangu. Ya Rabbi mguu wako huu, ya Rabbi mja wako huyu. Huu mguu unakusudiwa kukatwa, huu mguu umetupiwa kansa ya kichawi, hawezi kuunyanyua, hawezi kuurusha. Sisi waja wako ya Rabbi hatuna makosa tuliokosea wachawi, kwa nini waendelee kututesa? Rabbi nakuomba ukatie nguvu katika mguu wake. Rabbi tie asrari katika mguu wake, weka ponyo ya Rabbul Alamin. Maji yalimponya Nabii Allah Ayubu, na wewe yamponye tena. Mzee wangu anza kurusha mguu. Huo mguu na anza kurusha.
Mm.
Urushe. Uamini amini eh? Urushe. Takbir!
Mtazamaji wa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir, haya ni maajabu ya Sheikh Sharif katika viwanja hivi vya Minazi Mirefu hapa Kiwalani, kama hivi ambavyo unaona huyu mzee akiwa ametokea kule Ifakara, mguu huu umemuuma akiwa yuko kitandani, na mara tu baada ya kufika katika dua hii inaongozwa na Sheikh Sharif
Ruka mzee, ruka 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 ruka. Ruka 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 ruka. Mchaka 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 mchaka. Ni jambo la kawaida. Mchaka mchaka ni jambo la kawaida. Haya mzee wangu njoo hapa. Mguu mabadiliko unayaona uyaone?
Firdaus,
Toa sauti. Unayaona uyaone?
Nimeona
na huu ni ushuhuda wake.
Umefunguka hujafunguka?
Sasa tumsikilize.
Umekutesa ndani ya muda gani?
na miaka karibu 6 7 6 7.
Miaka mingapi? 6 7.
Naam, naam, siwezi kufanya hivi.
Unateseka. Ulikuwa huwezi kufanya hivyo. Maskhara.
Naam, siwezi kabisa, naweza.
Ulikuwa huwezi. Sasa hivi unaweza. Tuseme la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Hudhuria kongamano, kabla ya kumaliza kongamano hiyo gundi yote utaitupa, utafanya.
Naam.
Bibi yupo?
Bibi hayupo.
Hauna?
Naam.
Basi na bibi upate japo kibinti binti hapa. Sema inshallah.
Inshallah.
Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Jamani, kuna ubaya katika hilo?
Naam.
Mzee wangu mimi nakufungua moja kwa moja, nakufungua moja kwa moja, nakufungua moja kwa moja, nakufungua moja kwa moja mzee wangu unateseka. Nakufungua moja kwa moja ya Aziz ya Jabbar ya Allah, achiwe mzee huyu, achiwe, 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 achia, achia. Rusha mguu wako mzee wangu. Ruka, usiogope, ruka.
Mtazamaji wa Firdaus Online TV, na haya ni maajabu ya Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir akiwa amefanya. Huyu mzee amekuja hapa akiwa yuko taratibu sana, na mara tu baada ya kupewa maji maalum, hali ni kama unavyoiona sasa, ana troti ama kwa lugha ya vijana wanasema anapiga jaramba. Wa ya Allah, wa ya Allah, kama ambavyo unamuona anapiga jaramba sasa. Hii ni mara tu baada ya kupata ponyo, kama hivi ambavyo nimekutanabaishia awali. Haya ni maajabu ya Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir ambaye Mwenyezi Mungu amempa kipaji cha kipekee, akikufanyia dua basi dua zake zinakubaliwa na unapata ponyo hapo hapo. Hizi ni radi zikiwa zinaendelea sasa mara tu baada ya huyu mzee nadhani ulimuona wakati anakuja mwanzo hakuweza kufanya hivi. Allah ya Allah. Nyiradi zikiwa zinaendelea hivyo, na hawa ni wakina mama kama hivyo ambavyo unaona wanaitikia nyiradi hizi, na huyu mzee kutokea kule Ifakara, alhamdulillah, sasa Mwenyezi Mungu ameweza kumpa kile kilicho chema zaidi,
Kifungo kizito, hawezi kutembea kinyume zaidi hapo mmoja. Nani kitu mzee wangu? Mwingine alikuwa na kifungo hawezi kutembea, aje hapa.
na hali kama hivyo ambavyo unaiona.
Alikuwa na kifungo kizito hawezi kutembea.
Haya ni maajabu ya Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir.
Anaumwa kitu gani wewe? Afanye nini? Uligongwa. Hebu mpe meki. Huyo mguu wako ulifanyaje?
Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Aligongwa na baskeli ukavunjika hapa kwenye goti mara tatu.
Sogeza meki mdomoni.
Tukaenda Temeke, walivyoenda kumfunga madaktari hapo walimharibu.
Walimharibu.
Wewe ulikuwa unataka ukatike. Nikawa nimehangaika sana
We mama huyo bwana kafanya ndocha na bibi yake.
wakatembea mpaka mtoto
Inna lillahi.
mpaka
Ambao hawajaolewa mkono juu ni waone. Ambao hawajaolewa.
hata hivyo
Ambao hawajaolewa mkono juu. Mwenyezi Mungu akawafungue, semeni amin.
Ali
Kwa hiyo pale Temeke walimharibu mguu.
wakamharibu hapa mguu ukawa umetoka kidonda.
Hawezi kutembea.
Anatembea lakini ndio hivyo, kwa sababu kitu kidonda kinapona afu kinajirudia.
Kinapona kinajirudia. Mbebe ni kile kidonda. She mbebe.
Na pia kuna chuma inatakiwa ikatolewe.
Kuna chuma humu ndani. Hicho ndo chuma. Hebu msogeze tena suruali tuone.
Nyanyue suruali.
Yaani hapa anapotembea huyo mtoto anatembea na chuma.
Mtazamaji wa Firdaus, hicho ni chuma ambacho nakiona cha huyu mtoto, na chanzo chake alipata ajali, aligongwa na baiskeli, na jitihada za madaktari kuangalia kama
Hicho ni chuma. Huo mguu unyanyue ni uone vizuri. Maskini mtoto sasa kama huyu anakosa gani?
Alafu na shida baada ya huyu mtoto alipotoka hospitali na siku tatu, baba yake naye alirudi nyumbani ghafla, jicho linamuuma.
hivyo.
Hiyo jicho baada ya kuuma, tukahangaika jicho ile likafa ghafla, tukaenda hadi hospitali Sibaratini, wakasema ile jicho litolewe, leke jicho la bandia kwa sababu limekufa kabisa. Unaona, lakini baada ya kuhangaika watu wasema jicho halijakufa, lingekuwa lingekufa lisingekuwa linauma, sababu likianza kuuma hata sasa mpaka anachanganyikiwa mume wangu.
Da.
Na yuko hapa hapa hivi.
Yuko wapi? Wewe mume uko wapi?
Njoo, Basha njoo.
Njoo, mume wako anakupigia debe, mke wako anakupigia debe. Njoo bwana.
Mtazamaji wa Firdaus TV, ni katika viwanja hivi vya Kiwalani Minazi Mirefu hapa ambavyo
Haya ndio mapenzi. Shehe wangu, jicho lilikuwa zima hilo. Na waliokuja na waume zao mkono juu.
unaona.
Waliokuja na waume zao hapa. Waliokuja na waume zao. Mashaallah. Semeni mashaallah. Babangu, huyu ni mke wako.
Mke wangu ndo
Wallahi Mwenyezi Mungu aidumishe ndoa yenu. Hilo jicho lilikuwa vipi?
limeanza kuuma
Mpe meki, mpe meki. Jicho lilikuwa zima.
zima kabisa.
Haujazaliwa hivyo.
Sijazaliwa hivi.
Kweli?
Walai na Mungu.
Na
Limeanza kuuma tu ndo yani ndo likawa hivi.
munawala mmepata?
Hatujapata.
Yaani hatuna hata shilingi, yaani riziki yetu ngumu mpaka kula.
Riziki ngumu atakula. Subhanallah. Ndugu zangu tunacheza hapa. She, mle katika gari kuna munawara mbili katika gari. Chukua mnawara mbili uwape hawa.
Alafu kuna bahasha ya pesa, utawapa bahasha moja ya pesa. Mwalimu Anwar, utachukua bahasha moja ya pesa, utawapa bahasha moja ya pesa, japo mfanyie chakula cha mwezi.
Inshallah.
Sema la ilaha illallah. Jamani, tunacheza hapa. Shehe wangu, hiyo meki mpokee. Alafu sogea hapa. Naomba nikupe maji yangu haya. Haya maji ukiyapata umepata kitu muhimu sana. Nyosha kiganja chako baba yangu. Naomba unawe katika jicho hilo. Rabbi, naomba hilo jicho liwe salama. Nawa tena jicho lako. Jicho linatisha. Ah, shehe wangu. Achama mdomo wako. Rabbi, kwa baraka zako na utukufu wako na kuomba afunguke. Meza ya maji. Unajisikiaje hapo katika tumbo lako?
Tumbo liko kawaida.
Unajisikiaje? Mwili unasikia mabadiliko, sikia mabadiliko.
Nasikia kama nasikia.
Kunywa tena. Sema la ilaha illallah. Sogea. Nipe huyo mtoto naye nimpe maji. Mbebe. Ya Rabbi, kwa baraka zako na utukufu wako. Achama mtoto mzuri, achama. Rabbi, mtoto huyo hana makosa, meza mtoto mzuri. Hana makosa, hana dhulma yoyote. Hivi vyuma wanataka kumtoa msukule, wanataka kumfanya ndondocha, wanataka kumla. Sogea hapa mama. Wewe mama sogea. Wewe ndio una makubwa. Kwa sababu hiki chama wewe umeingizwa katika chama, lakini katika chama hiki wanataka utoe kitu maalum. Katika kitu unachotakiwa kutoa wewe, inabidi utoe watu wako hawa. Ndio maana matatizo yanawavaa. Leo familia yako imekuwa yenye kuteseka. Kuanzia leo usiteseke tena. Waache maisha yako. Achia. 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 Shika wangu, unakuwa vipi wewe? Babangu, unakuwa vipi?
Macho yanasumbua.
Macho yanafanyaje? Ulizaliwa hivi?
Hapana, yanasumbua kama mwaka hivi sasa.
Mwaka yalianzaje?
Yanaweza kutoa ukungu ukungu.
Kungu kungu. Naomba usogee hapa, sogea. Haya macho nataka kabla sijamaliza muhadhara uanze kuona. Nao usoni. Macho yafunguke kwa idhini yako Allah. Tena sema la ilaha illa Allah. Achama, achama baba. Sema la ilaha illa Allah. Bas, bas Sheikh. Hebu shika tumbo lako. Shika tumbo Sheikh. Allahumma basir basma la khair sal khair wal khair. Sheikh, hapo unajisikiaje?
Ni kawaida.
Unasikia mwili kawaida? Ya Rabbi, kwa baraka zako na utukufu wako, tia salama, tia shifa kwa baraka ya haya maji niliyompa. Achia moja kwa moja. Achia moja kwa moja. Sema la ilaha illallah. Nyewe wengine nyote kakaeni, tutawafungueni kesho. Baba yangu baadaye tutaonana. Sema la ilaha illallah. Naomba kila mmoja sasa akae. Nyewe watoto wawili wa shule njooni, watoto wazuri. Wewe mtoto njoo na wewe njoo. Naomba kila mmoja akae chini. Dada yangu na wewe kae, Mwenyezi Mungu atakufungua. Nenda ukakae. Nenda ukakae. Wewe unaitwa nani? Babla. Babla nani? Nurudini. Juba liko wapi? Leo kuvaa kwa nini? Watu wazuri mwe mnavaa majuba shule sawa. Wewe unaitwa nani?
Shamimu.
Shamimu. Mnasoma darasa ngapi?
La saba.
Mnapenda kuongozana?
Ndio.
Mnapenda sana kuongozana.
Ndio.
Wewe unamjua mwenzako huyo? Mnaongozana kila siku hivi?
Eh.
Wamewaweza. Njoni. Karibu kwa baraka zako na utukufu wako. Huyo binti masomo yake ni afungua kuanzia sasa, akapate kusoma salama na akapate A A A A katika mitihani yake yote kuanzia darasa hili lilokuwepo mpaka anamaliza chuo. Apate maliza chuo na apate kazi kubwa sana. Awe na mvuto kila atakapopita, uchawi wa hasadi umwepuke. Ya Rab, naomba fungue ya Rabb. Achia. Achia. Mwachie fahamu zake. Ya Rabbi, hawa wamekuwa wenye kuongozana kwa sababu kuna siri iliyojificha. Ya Rabbal Alamin, wasitolewe tena usiku, wasiwaangishwe tena, waachwe na huyo mama aliyowapa vitafunwa juzi. Awache. Awache. Sawa. Awachie. Amwachie. Amwachie. Mwachie, achia. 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 Hapa useni usoni mara mbili. Juu. Sema la ilaha illallah. Nataka niende mbio mbio, tuko nje ya muda. Sema la ilaha illallah.
Umeme umekata, lakini mashallah mwenyekiti amefanya mpango, tumeendelea kuongea. Semeni la ilaha illallah. Naomba leo nikwambieni jambo, semeni inshallah. Sasa yule mzee yuko wapi? Yule tuliomwahidi bahasha ya pesa. Baba uko wapi? Mama huyo hapo. Mama uko wapi? Hizi dawa tumia wewe na mume wako, sawa? Dawa nimekupeni bure. Mtakuwa mnachoma na kuoga. Tumeelewana? Pia mnajifukiza. Sawa? Mwenyezi Mungu atawajalia mtakuwa watu wazito. Walikuwa wanawacheka watakuja kuwaomba. Hii bahasha kuna sadaka yetu. Kuna sadaka. Hii sadaka iliyokuwa humu kwa uwezo wake Allah. Kanunueni vyakula, kanunueni kitakachopatikana. Ni kidogo, sio kingi. Umeona hii bahasha? Mkikunja mashallah mzigo humu. Hii. Msitoke hapa wauni mkaenda kumkaba. Sio mume wako? Ficha vizuri. Na wengine banja mashetani za kuja kudondokea wakaichomoa. Hii bahasha mimi nimekupa, sio tajiri wala maskini, na wala sijakupa kwa ajili ya kujionesha. Tumeelewana vizuri? Hii bahasha na pesa iliyokuwa humu, Mwenyezi Mungu ajalie mkapate mtaji, mwanzishe biashara yenu. Chukua mtaji inshallah. Nenda. Takbir.
Mtazamaji wa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir, kama hivi ambavyo unaona huyu ni mama ambaye ameweza kupewa sadaka na Sheikh Sharif Al-Qadir kuonyesha kwamba yeye si tajiri, lakini tu ameguswa na matatizo ya mama huyu, mtoto wake pamoja na mumewe, matatizo ambayo yamewaandama.
Jamani, aliwahi kuja shekhe yote akafanya haya? Na waulizeni tena, aliwahi kuja shekhe akafanya haya? Aliwahi kuja shekhe katika uwanja huu akafanya haya? Walioandika bahasha onyeshe mkono juu. Walioandika bahasha, walioandika bahasha, walioandika bahasha zao shusheni.
Hakika kwamba hii ni Firdaus TV na katika viwanja hivi vya Minazi Mirefu hapa Kiwalani ambapo dua hii inafanyika ya pamoja hapa, watu ni wengi mpaka muda wa usiku, watu wakiwa bado wapo hapa na wanaendelea kuombewa dua, lakini pia wanafanyiwa kile ambacho kinatakiwa kufanywa kwa wote ambao wamefika hapa.
Ambao hawakupata bahasha mkono juu, shusheni. Ambao wana watoto mkono juu. Leo nitatoa bahasha, shusheni mkono. Semeni la ilaha illallah. Hizi bahasha nitazigawa, semeni inshallah. Watu wa kwanza wao wakaandike matatizo saba.
Watu wakiwa bado wametulia, usiku ni mwingi kweli kweli na hali bado inaendelea, na Sheikh Sharifu Firdausi akiwa bado yuko hapa anaendelea kufanya dua, kuombea watu na mengi yakiwa yamefanyika hapa kuonyesha kwamba hii ni Firdaus.
Matatizo, usije ukazidisha, matatizo saba tu, nitawataka watu 60, semeni inshallah. Lakini pia nitamtoa kila mwenye mtoto, ndio itakuwa kundi la mwisho, amchukulie mwanaye, semeni inshallah. Katika bahasha tutaweka shilingi ngapi? Semeni inshallah. Lengo la makusudio, lengo na nataka matatizo yako niandikie ni yaweze kuyapata, niweze kukufungua, semeni inshallah.
Tumsikilize sasa Sheikh Sharif Firdaus akiwa anaendelea.
Baada ya hapo tutashika unyayo wetu. Baada ya unyayo wetu huo unyayo utarudi nao siku ya kesho, semeni inshallah. Matumizi ya munawara tumesema unachukua kidogo unatia katika maji ya uvuguvugu unaoga asubuhi na jioni. Lakini matumizi ya munawara utakuwa unatia katika moto, chotezo cha moto au kifuu cha nazi, unajifukiza asubuhi na hii munawara utachukua kidogo unatia katika maji, utamishia mishia katika nyumba yako, utashuhudia makubwa. Sema insha Allah. Tena insha Allah. Kwa hiyo tusiwe na haraka sana, tusiwe na haraka sana ndugu zangu. Sisi tupo hapa lakini hatupo. Lakini pia nimewaahidi watu 100, watu hawa watu 100 waliochoka, waliochoka. Yaani wewe umechoka, maji yamefika hapa, maji yamefika. Kama wewe matatizo yako ni madogo, nakushauri usishiriki. Semeni inshallah. Lakini kama wewe kila unalolifanya haliwi, unakuta unachukiwa na jitu limetoka Mtwara juzi, limekuta hapa Kiwalani, lakini lenyewe baba mwenye nyumba analipenda kupita maelezo. Yapo hayapo? Linakupelekesha zamu yako ya kufagia, lenyewe alifagii. Baba mwenye nyumba anasema mwacheni huyu. Yapo hayapo? Lakini wewe unaweza kutoka hapa mpaka Kiwalani Center, usiambiwe dada mambo. Bodaboda unakaa katika mgundi masaa mawili hujapakia. Wewe mtu wa namna hii nakutaka. Semeni inshallah. Chetiba uko wapi? Kiba. Kuna mtu anachimba kaburi? Hebu mulika kule. Njoo mtoto. Ha, sasa huyo si bibi nani shangazi yake? Chetiba kaa hapa, kaa hapa.
Mtazamaji wa Firdaus, kama hivi ambavyo unaona huyu mtoto amekuja kwenye kongamano hili la dua, lakini ambacho kilikuwa kinafanyika hapa hapa
Mtoto mzuri njoo. Patie meki huyu. Sema la ilaha illallah. Mtoto. Unaona kaburi? Mpe meki, mpe meki.
alikuwa
Meki jamani.
mtoto anaona kaburi eneo ambapo amekaa.
Ulipokaa unaona kaburi?
Hebu tumsikilize kidogo.
Ndio. Alafu mimi nikikaa nyumbani nikiandika shuleni naona kizunguzungu.
Eh? Makubwa. Kaburi dogo kubwa.
Kubwa.
Kuna mtu.
Sijui.
Ukiandika unaona nini?
Naona kama kizunguzungu.
Darasani humo.
Ndio.
Ukilala usiku unaona nini?
Sioni kitu chochote.
Unaona nini?
Naona kaburi.
Chooni ukienda?
Sioni chochote.
Hebu niletee huku jukwani mtoto kama huyu. Mbona kila siku watoto hawa jamani?
Mtazamaji wa Firdaus TV, haya ni majambo ambayo tunakuletea mubashara kutokea viwanja hivi vya Minazi Mirefu hapa Kiwalani jijini Dar es Salaam, ambapo haya unaona ni maajabu ya Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir akiwa anayaonyesha.
Kila mwenye mtoto anyoshe kidole cha shahada hivi. Kila mwenye mtoto anyoshe mkono kidole cha shahada. Sema wallahi, sijawahi kumdhulumu mtoto wa mtu. Sijawahi kumtilia nia mbaya mtoto wa mtu. Kila atakayewagusa wanangu
Huyu ni binti mdogo kabisa, binti huyu ni mdogo kabisa akiwa amepandishwa hapa kwenye jukwaa, ameweza kuzungumza ama kutoa ule ushuhuda wake kwamba huwa anaona makaburi kila wakati, kila wakati, na hata anapokuwa yuko shule kwenye kuandika na kwa shida.
awake moto. Shari zinazokusudiwa kwa watoto wangu zisiweze kusimama. Watoto wangu wawe na kinga, wadogo zangu wawe na kinga, familia yangu iwe na kinga, isiteswe wala kusumbuliwa.
Watu hawa wakiwa wanakula shahada, wakiwa wanakula wameinua vidole hivi, wanatakiwa watie nia, wataje watoto wao.
Hebu mtaje mwanao jina alafu mtilieni bismillah ya hayyu ya qayyum. Nyie huyu mnamtesa, mnamtaka, mnamtaka, mnamtaka huyu, mnamtaka.
Lakini pia
Ni mtu wenu huyu, ni mtu wenu huyu, ni mtu wenu huyu, huyu ndio mtu wenu huyu. Kwa nini huyu mtoto mnamfanyia haya?
Sheikh Sharifu Firdaus akiwa anaendelea, tumsikilize sasa wakati anaendelea na kalima zake.
Mnaacha mwache, mnaacha mwache. Sema basi, mnamwacha mumwachi kweli?
Nacha. Ndio.
Sema wallahi.
Wallahi tena.
Shangazi yake anakaa wapi?
Mimi shangazi zangu anakaa Kibamba.
Ndio anafanya haya makubwa.
Sijajua.
Sasa ukamwambia Sheikh Sharifu hataki. Sheikh Sharifu hataki.
Hataki.
Hilo kaburi mnalomuonesha mpaka darasani mnamuonesha makubwa haya mnayomuonesha, na mkiendelea nitakuja kuwadhalilisha vibaya sana. Tumeelewana?
Ndio.
Nataka asome, afanyeje?
Nisome.
Vizuri kabisa. Fungueni masomo yake kwa idhini ya Allah. Sema wallahi wabillahi, tunamwacha kabisa.
Wallahi. Wabillahi. Ndio.
Sema tunamwacha, tunarudi tulikotoka, tunarudi tulikotoka, tulipotoka tunarudi.
Tunamwacha. Tunarudi tulipotoka. Tulipotoka. Tulipotoka tunarudi.
Tulitaka kumtoa msukule
Tulitaka tukamtoe msukule mwezi huu, mwezi huu, mwezi huu, usiku wa leo, ili kaburi ndio kaburi tunalotaka, akafukue maiti na kuila asiri yasiri atoila.
mwezi huu, mwezi huu, mwezi huu na usiku wa leo, ili kaburi ndilo kaburi tunalotaka, akafukue maiti na kuila sehemu ya siri ya siri, atoila. Macho haya yote nafungua uchawi asione tena hiki. Chini nalifungua uchawi wote uliokuwemo. Unajisikiaje mtoto mzuri?
Vizuri.
Hebu luka luka kwanza nikuone. Luka luka. Esther Alodia, I say come here. Vizuri sana. Haya. Unasoma darasa la ngapi?
Darasa la 5.
Unaitwa nani wewe?
Masiti.
Mwasiti. Baba yako?
Babangu Bakari ameachana na mama yangu.
Inna lillahi. Usilie mtoto mzuri. Usilie mtoto mzuri. Sema la ilaha illa Allah. Kwa hiyo unakaa na mama.
Mtazamaji wa Firdaus TV, haya ni katika moja ya majambo kuonyesha kwamba Sheikh Sharif Firdausi yuko karibu na jamii, kwa kila mtu, kwa kila mwenye tatizo, na kama hivi ambavyo anajaribu kuyaonyesha haya kwamba yeye ni wa karibu wa kila mtu, karibu kwa kila mtu, karibu kwa kila mtu, karibu kwa kila jamii, akiwa anayafanya haya.
Unakaa na mama. Baba na mama wameachana. Jamani. Mamako yuko wapi?
Yupo nyumbani.
Kwa nini aje yeye? Kwa nini aje?
Mimi
Kwa nini aje?
nimemwambia nakuja, nimemwambia mama njoo, hataki. Mimi nikamwacha nikaja peke yangu.
Da. Sasa leo mimi nitakupa mafuta. Sawa mtoto mzuri.
Ndio.
Na mimi nitakuja kukusaidia. Sawa mtoto mzuri.
Ndio.
Utasoma vizuri.
Ndio.
Da. Kila mmoja aseme, e Mwenyezi Mungu, nakuomba unijalie mtoto mwema. Naomba mwanangu awe na hisia na mimi. Aniwaze mimi mwanangu. Mwanangu awe mfano kama wa huyu. E Rabbi, mwanangu naomba asidhulumiwe. Wewe unaicheka hajakupata. Wallahi. Mtoto kama huyu leo anajielewa, mtoto kama umri huu anajielewa, mtoto huyu ana ufahamu mkubwa sana na atafika mbali. Semeni amin. Tena amin. Shekhe Shetiba Shedarushi kaa naye huyo. Shedarushi kaa naye huyo mtoto pale.
Baadaye tutampa mafuta na sadaka tutampatia. Tutafuatilia nyumba yake kwa wanapokaa. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Sema la ilaha illallah. Mama zangu msilie, dada zangu msilie, watoto msilie. Haya yatakwisha. Sema insha Allah. Sema insha Allah. Tunapitia mazito, ndio maana mpaka muda huu tuko hapa. Uongo kweli? Nataka niwaambie watu wa Kiwalani, baba zangu, kaka zangu, mpo hapa. Wallahi sisi hatujaja kucheza na matatizo yenu. Anaona kaburi. Ha? Sema la ilaha illallah.
Mtazamaji wa Firdaus Online TV, hakika katika viwanja hivi vya Minazi Mirefu hapa Kiwalani mambo ni mengi, mambo ni mazito, na kila baada ya muda kuna jambo ambalo linajitokeza, kila baada ya muda kuna jambo ambalo linajitokeza.
Jamani, leo ndio mwisho wa mkutano. Leo ndio mwisho wa mkutano.
Kama hivi ambavyo unayaona haya ni mambo ambayo yanajitokeza hapa kila baada ya muda. Hii yote kuonyesha kwamba Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir akiwa anaendelea kuwahudumia jamii, kuwahudumia watu na kujaribu kutatua matatizo yao vile ambavyo inawezekana. Nikwambie tu toka awali wakati tunaanza haya kwamba Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir ni mtu ambaye amepewa kalma hii na Mwenyezi Mungu akiwa na umri mdogo sana, akiwa na umri mdogo sana, na ni sharifu ambaye akikufanyia dua unajibiwa hapo hapo. Mengi tumeweza kuyaona katika klipu zake mbalimbali, lakini pia katika viwanja hivi vya Minazi Mirefu tumeweza kuyaona pale. Na hapa sasa anajaribu kutoa sasa bahasha zile ambazo utie nia, uweke kile ambacho unatakiwa ufanye. Na kama hivi ambavyo unaona watu hawa, kila mmoja anachukua bahasha kwa ajili ya kutia sadaka yake, kutia nia ya tatizo lake ili aweze kutatuliwa. Nirejea kukwambia tu, hii yote matangazo hayo unapata kutokea kituo cha dua cha Sheikh Sharif Firdaus kilichopo pale Kongowe jijini Dar es Salaam, ambapo Sheikh Sharif Firdaus akiwa amejikita pale. Sheikh Sharif amepewa kalma hii na Mwenyezi Mungu akiwa na umri mdogo sana, na bado akiwa anaendelea na haya. Leo hii tukiwa tuko viwanja hivi vya Kiwalani hapa Minazi Mirefu, ambapo Sheikh Sharif akiwa anaendelea na ziara yake leo ikiwa ni takriban siku ya sita tuko hapa na kama unavyoona kujumaina hii ya watu, kila mmoja akiwa na yeye anaitaka ile bahasha walau na yeye aweze kuweka sadaka yake atakojaliwa, kuweka kile ambacho atajaliwa. Lakini pia Sheikh Sharifu akiwa anazungumza nao kwa kina, anatatua matatizo yao kwa haraka. Lakini pia mikono unaiona mingi, kila mmoja anataka yeye, kila mmoja anainua mikono anataka yeye ndo apewe bahasha na Sheikh Sharif mwenyewe. Wengi wanataka wao wapewe bahasha na Sheikh Sharif Firdausi mwenyewe. Sijui ni kwa nini, labda kutokana na zile kalma ambazo anazo yeye mwenyewe, na wengi wanataka wapewe mkononi na yeye mwenyewe Sheikh Sharifu. Hakika mtazamaji wa Sheikh Sharif Firdaus TV, hii ni katika viwanja hivi vya Kiwalani Minazi Mirefu jijini Dar es Salaam, ambapo tuko hapa takriban siku ya sita leo katika kongamano hili la dua kwa watu wenye matatizo na shida mbalimbali.
Andika matatizo saba. Hizo pale, nenda pale nyuma, nenda pale nyuma.
Wanapewa bahasha hizi, basi unatia nia, unaweka sadaka yako mule, na majambo haya yanakwenda yanafunguliwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wake.
Wapeni watu, mimi sina bahasha, nenda pale. Cheki basi maisha.
Bado kama nilivyokuambia awali kwamba kila mmoja anataka apewe bahasha na Sheikh Sharif Firdausi mwenyewe. Kila mmoja anataka Sheikh Sharif Firdausi ampe yeye kwa mkono wake. Sijajua ni nini, lakini mwenyewe Sheikh akiwa amesisitiza Sheikh Sharif kwamba bahasha hizi zote zikiwa tayari zimeandikwa kwa dua maalum, zimeandikwa kwa dua maalum.
Ambaye apata bahasha nani? Chukua bahasha hapo, chukua bahasha hapo, nishazifanyia dua mimi. Chukua bahasha, usiwe na wasiwasi. Mpe bahasha huyu mama, mpe bahasha huyu mama mwenye mtoto.
Huu hapa chini.
Mwalimu nani? Alo umma basi. Eh? Hebu mfungue hiyo uchawi wote utoke, majini yote yamtoke kichawi. Yakikuwa waondoke. Majini watakuwa. Majini wakwao waondoke. Majini wakwao waondoke. Chukua bahasha, sema la ilaha illa Allah. Siba. Pia mwanao anaweza kumchukulia, mchukulie mwanao. Weka matatizo yake, wala kuweka 2000.
Mchukulie mwanao.
Mtazamaji wa Firdaus Online TV, tukiwa bado tuko katika viwanja hivi vya Minazi Mirefu hapa Kiwalani, kama hivi ambavyo unaona wamama hawa wakiwa wametoka kuchukua bahasha zao kutoka kwa Sheikh Sharif Firdaus mwenyewe, lakini pia bahasha hizi zikiwa zimeombewa, zimefanyiwa dua maalum, unaweka sadaka yako mu, lakini pia unanuia yale matatizo ulionayo. Basi Sheikh Sharif mmoja baada ya nyingine anazipitia kwa utaratibu ulio maalum na Mwenyezi Mungu anawafungua. Mwanzoni nilikwambia Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri ni mtu ambaye amejaliwa kipawa hiki na Mwenyezi Mungu akiwa na umri mdogo, na bado mpaka sasa anaendelea na harakati hizi maeneo tofauti tofauti ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Tumemsikia akizungumza ziara yake hapa hivi karibuni, atakuwepo kule Morogoro, watakuwepo kule Morogoro na baadhi ya maeneo mengine, na yote fuatilia kupitia Firdaus TV. Subscribe, like, share ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zote zinazotoka hapa Firdaus TV, tukiongozwa na mkurugenzi wetu Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir mwenyewe ambaye amebarikiwa ama amejaliwa kipaji na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Mimi ni Sheikh Mungia.
Gari haraka sana kwa mecha wanaweza kupata mafuta inshallah. Nenda katika gari hapo upate mafuta. Gari liko mbele hapo. Ambaye anataka mafuta aje katika gari mbele hapo aweze kupata mafuta. Useme la ilaha illa Allah. Mtu na ndugu vizuri sana. Tosha, sema la ilaha illa, nipatie hizi. Useme la ilaha illa Allah. Wewe mchawi narogesha usiku. Ndani mwili wako kuanzia leo usikielekee. Nataka pata cheo chochote unaiaibisha. Nyosha cheo. Nyosha cheo. Nenda. Sema la ilaha illa Allah. Sema la ilaha illa Allah. Hizi bahasha nitakuleteni bahasha 200 za watoto. Semeni amin. Tena amin. Nitakuleteni bahasha 200 za hizi bahasha za watoto, nizilete nisizilete? Hizi bahasha za watoto nataka uniandikie, unataka mwanao awe nani? Sema la ilaha illallah. Yaani wewe uniandikie unataka mwanao awe nani? Sema inshallah. Unataka awe, unataka awe askari, unataka awe usalama, unataka awe nani? Utaniandikia. Sema inshallah. Naomba sasa kila mmoja akamate hiyo nyayo. Na wale ambao hawajarudisha bahasha, wale ambao walichukua bahasha jana hawakupata bahati ya kuja, naomba wazilete hapa mbele. Wale waliochukua bahasha hawajazirudisha, naomba ulete unikabidhi mimi katika mkono wangu hapa. Wale ambao walichukua bahasha hawajazirudisha, naomba zilete hapa katika mkono wangu inshallah. Haya, naomba tukae tufunge dua. Tusemeni a'udhu billahi. Chukua miki. Sema a'udhu billahi. Tunaia katika dua jamani, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'u al-alim. Ee Mwenyezi Mungu, kupitia athari ya unyayo wangu, kupitia athari. Allah, kuna wengine hawaelewi tunachokifanya. Kila mmoja awe na mchanga wa unyayo. Kama hauna, kanyaga hapo hapo ulipo, uzoe mguu wa kushoto, mguu wa kushoto. Kama hauna mchanga huo uzoe. Tayari au bado?
Na mtazamaji wa Firdaus TV, yakiwa haya yanaendelea, tusikilize dua kwanza, alafu nitakupa maelezo moja kwa moja.
Athari ya unyayo huu wa mchanga. Ee Mwenyezi Mungu, mambo yangu ikiwa hayaendi ni kwa sababu ya kuzolewa nyayo, kwenda kufukiwa makaburini, au njia panda, au katika miti mirefu, au katika makaburi ya zamani, Ee Mwenyezi Mungu, ikiwa ninateswa na kifungo cha kuzolewa nyayo, nyayo wangu huu niliouleta,
Katika makaburi ya zamani. Ee Mwenyezi Mungu, ikiwa ninateswa na kifungo cha kuzolewa nyayo, unyayo wangu ule uleta, Unyayo wangu huu niliouleta, naomba Mwenyezi Mungu ikawe sababu, ikawe siri, ikawe asrar, ikawe ponyo, pozo na kunipoza na kuniponya.
nyayo wangu huu Niliyouleta naomba Mwenyezi Mungu ikawe sababu, ikawe siri, ikawe al-asrar, ikawe ponyo, pozo, kunipoza na kuniponya. Ya Allah, ya Mumit, ya Dhal Jalal wal Ikram, wal Ikram, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ya Allah, ya Mumit, ya Dhal Jalal wal Ikram, wal Ikram. Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Amin.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Amin.
Arrahmanir Rahim.
Amin.
Maliki yawmiddin.
Amin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Amin.
Ihdinas siratal mustaqim.
Amin.
Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin.
Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma ya musabbib al-asbab sabbib al-asbab. Allahumma ya musabbib al-asbab sabbib al-asbab. Ya Karim al-afa ya munzir ash-shifa. Hajatuna ilayka ya Allah, hajatuna ilayka ya Allah, hajatuna ilayka ya Allah, hajatuna ilayka ya Allah, hajatuna ilayka ya Allah. Ya salam sallimna min al-bala, ya salam sallimna min al-bala, ya salam sallimna min al-bala. Ya Latif ya Allah, ya Samiu ya Allah, ya Burhan ya Allah, ya Rashid ya Allah, ya Rahman ya Allah, ya Rahim ya Allah, ya Nur ya Allah, ya Nur ala Nur ya Allah, نور في التجارة، نور في العمل، نور في التجارة. يا كريم يا رقيب يا الله، يا ستار يا الله، يا حفيظ يا الله، يا جليل يا الله. اللهم يا حي يا قيوم، يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام. لإيلاف قريش إيلاف رد الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. آمنهم من خوف. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدخل اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون، الذين هم يراءون، الذين هم يراءون، الذين هم يراءون، الذين هم يراءون، الذين هم عن صلاتهم ساهون، ويمنعون الماعون، ويمنعون الماعون. يا رحيم الرحماء، يا رافع الدرجات، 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 يا رؤوف الدرجات. يا نور يا الله، يا نور يا الله،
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 يا رافع درجات، ارفعنا درجات،
يا نور يا الله، يا نور يا الله،
يا نور يا الله، يا نور على النور،
يا نور يا الله، يا نور يا الله،
نور majumbani mwetu, nuru makazini mwetu,
يا نور يا الله، يا نور يا الله، يا نور يا الله، يا نور يا الله.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rauf ya Malak al-Mulk ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Sikia kaeni chini jamani, leo mnamvuruga maji, naomba msinivuruge. Huo mchanga wako ni kitu kikubwa sana. Ukitaka nikufanyie dua hiyo ya unyayo, ukija private nitakwambia pesa nyingi. Huyo mdada ni mchawi, anatolewa na mama yake mzazi. Naomba uchukue mchanga wako, kaa chini mama yangu. Una haraka, kapike ugali wako na matembele. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Tia nia, tia nia, sema maombi 12. Amen. Naomba ombe maombi 12, mwambie Mwenyezi Mungu, riziki zangu, nyota yangu. Kuwa serious. Omba kuhusiana na nyota. Mwambie Mungu nyota, riziki, ndoa, biashara, kilimo, watoto wangu, familia yangu. Omba mme wangu. Mwambie riziki kama ziko mbinguni ziteremke ardhini. Inshallah. Sema bismillah.
Bismillah.
Ya Rabbi, nafunga.
Ya Rabbi, nafunga.
Unyayo wangu huu.
Unyayo wangu huu.
Ndivyo nafunga wabaya wangu.
Ndivyo nafunga wabaya wangu.
Sema ndivyo nafunga wabaya wangu.
Ndivyo nafunga wabaya wangu.
Ndivyo nafunga mikosi.
Ndivyo nafunga mikosi.
Kwangu mimi na mwanangu.
Kwangu mimi na mwanangu.
Kwangu mimi na familia yangu.
Kwangu mimi na familia yangu.
Uchawi usisimame.
Uchawi usisimame.
Maradhi yasisimame.
Maradhi yasisimame.
Maradhi yasisimame.
Maradhi yasisimame.
Inshallah, baada ya hapo naomba ufunge. Alafu kisha baada ya hapo naomba ufungue kitu kinaitwa shetani toka mwenyewe. We, huo mchanga usije kurusha utageuka kuwa paka tafadhali. Mtoto wewe ushasikia wewe. Usifanye hivyo. Naomba uchukue shetani toka mwenyewe. Tuligawa dawa ya shetani toka mwenyewe. Sema bismillah.
Bismillah.
Kupitia dawa hii.
Kupitia dawa hii.
Ya shetani toka mwenyewe.
Ya shetani toka mwenyewe.
Ambayo nitakwenda.
Ambayo nitakwenda.
Ambayo nitakwenda.
Ambayo nitakwenda.
Kuichoma kwa nia.
Kuichoma kwa nia.
Ndivyo nichome ubaya wote.
Ndivyo uchome ubaya wote.
Ulionizunguka.
Ulionizunguka.
Na mikosi.
Na mikosi.
Puliza mara moja. Hiyo dawa ukipika utaichoma yote kwa manuizo. Semeni amin. Hiyo dawa ukipika shetani toka mwenyewe utaichoma yote. Naomba chukua dawa iliyotoka leo ya Mnawara. Dawa tuliogawa leo ya Mnawara, dawa iliyouzwa leo gharama ya shilingi 3000. Mnawara ambao watu wengi wamekosa, na kesho tutazileta 30. Semeni amin.
Amin.
Sema ee Mwenyezi Mungu, kupitia dawa hii ya Munawara ukafungue vitu vyote vilivyofungwa, inawirishe nyota yangu, inawirishe riziki, inawirishe nyota, inipandishe, ifute chale zote za kichawi, za kishirikina.
Ewe Mwenyezi Mungu, kupitia dawa hii ya Munawara ukafungue vitu vyote inawirishe inawirishe riziki, inawirishe nyota, inipandishe, ifute chale zote za kichawi, za kishirikina.
Ya Rabbi, ikafute chale zote za kichawi, ikafute chale zote, Tochi, Naomba fungua dawa hii.
Ya Rabbi, ikafute chale zote za kichawi, ikafute chale zote. Tochi.
Hiyo dawa ulinunua leo ifungue. Kama una mbili fungua moja. Usisaidiane na mwenzako. Kila wewe mjui mwenzako nani? Jisaidie mwenyewe dada yangu. Kikulacho kimo nguoni. Watu msitusumbue. Naomba hiyo dawa chukua kidogo katika vidole vyako, alafu pia upake katika uso wako. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Huo unyayo wako ukifika utakapo uweke katika kitambaa. Katika nini? Kitambaa chochote. Chukua kitambaa alafu ufunge huo unyayo wako, kesho uje nao. Semeni inshallah. Lakini pia kesho usisahau kubeba ile jani la mbaazi. Unachukua bahasha, hiyo bahasha utaandika matatizo 7. Utaweka sadaka yako 2000. Lakini pia ukiweza kuandika namba ya simu andika humo. Kama hujaolewa andika sijaolewa, nataka mume mwenye pesa. Usiandike mwanaume mwenye dini, utakula dini. Andika mwanaume mwenye pesa. Semeni inshallah. Tumeelewana jamani? Ndio. Inshallah. Pia ndivyo hivyo. Pesa si nini? Hatuseme dini ziada, hatujakataa. Tumeelewana? Tuelewane vizuri, maana kuna watu wengine wasubiri tuteleze. Maana wengine tunakosea kuomba. Bwana Mungu nijalie mwanaume mwenye dini swala 5. Utakula swala. Sema Allah nijalie mwanaume mwenye pesa na mwenye dini. Sababu tunaanza kuomba dunia, Sheikh. Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati. Maana yake hata unapoomba ndoa, omba kwanza pesa. Tumeona vizuri? Hata nyie pia wakina baba, omba hivyo, Rabbi nijalie mwanamke kidogo ambaye kwao zipo. Semeni inshallah utapata.
Hapa semeni inshallah. Na wanaweza kusema maskini, je, maskini amuoe maskini mwenzake na mbaya amuoe mbaya mwenzake? Semeni inshallah. Maana wengine wanasema gari zuri, gari bovu, gari zuri linavutwa na gari bovu. Hamna kitu kama hicho. Zuri kwa zuri, baya kwa baya. Ndivyo mimi nilivyo kwa ushe wangu. Kwa hiyo hata wewe usinamtafuta mwanamke unaogopa kutembea naye bwana, na kwa mtihani. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Semeni amin. Watu wa Kiwalani nimekuja kwa nia ya kuwasaidia. Semeni amin. Kwa hiyo kuanzia kesho tutaanza kushuhudia makubwa. Semeni amin. Na kesho nasikitika sana. Kesho kuna watu watafika hapa watasikia ghairil maghdubi alaihim wala, maana wengine wamezoea hawafiki mpaka mimi nifike. Sasa hayo mazoea yaache kabisa. Mimi sikwambii nitaingia muda gani, ila naweza kuwahi ukafika hapo ukasikia dua imeisha. Baba zangu mnahudhuria hapa msidharau. Mama zangu mnahudhuria hapa msidharau. Watazamaji mnaotizama katika TV na mnaonisikiliza katika redio, basi naomba huko huko katika majumba yenu kwa nia zenu Mwenyezi Mungu atawafungua. Sema amin. Nadhani nimeeleweka. Wale ambao wamepata dawa, hiyo dawa unatumia kutia katika maji ya uvuguvugu, unakoga asubuhi na jioni ndani ya siku 7. Lakini pia dawa hiyo unanumizia chochote unachokitaka, unakuwa unajifukiza katika biashara zako, ukiweza kuchoma sawa, ukiweza pia kumishiamishia ukachanganya katika maji pia ukamishiamishia, itapendeza. Semeni insha Allah. Na hapa mimi nitawaahidi, nawaahidi nitakupeni maji ya dua. Semeni insha Allah. Lakini kuanzia kesho tutaanza kuelezea watu 100. Semeni insha Allah. Sasa nimekuambia unanunulia sanda doti ngapi? Sanda doti ngapi? Jamani, hatujamaliza. Hatuja wala hatujasahau, hatuja. Natangaza tena. She, nimekuambia nunua doti 7 za sanda. Doti 7. Doti 7. Akitokea shehe huyo asiyojua kuchanua ndevu huyo, ambaye kula yake ya shida, mchawi huyo anaongoza msikiti, akasema ni bidaa, tena katika nyumba yake tutoe misukule. Tumeona vizuri eh? Mtu yote anayesema vibaya kongamano hili, wallahi katika nyumba yake ana misukule. Na kuna misukule wengine mashoga. Sema la ilaha illallah. Usione malaya watu wanajiuza wakafikiri wanapenda, wallahi wengine wamefanywa hivyo. Tuombe dua, semeni amin.
Amin.
Kwa hiyo inshallah tutawatafuta watu 100 kuwafanyia kafara. Semeni amin. Kondoo mmoja atanyongwa, mmoja atachinjwa. Tamwambia Rabbi namna tunavyomnyonga kondoo huyu. Ndugu zangu, jiandaeni kuzika sana. Jiandaeni kuzika. Taratibu basi, msitoe siri. Jiandaeni kuzika. Chef, rekodi hiyo. Jiandaeni kuzika. Jiandaeni kushuhudia machizi. Jiandaeni kushuhudia ndondocha. Ima zao au nakosea, ima zao au za watoto wao, ima zao au za watoto. Slogan yetu tunasema wakati wa Mungu ni wakati, wakati wa Mungu ni wakati Kwa watu 100 kuanzia kesho tutaanza kuwapa utaratibu Sheikh Rambo, tutawaandikisha hawa watu 100.
Sahihi.
Baada ya hapo tutaambia watu, semeni insha Allah.
Insha Allah.
Wale wasioelewa tutakuja kuwafanyia jambo, na wale msiokuwa na ndoa ndio kufanya jambo. Naomba sote kwa pamoja tusimame kwanza. Naomba tusimame. Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Naomba kila mmoja akamate kiganja chake, akamate uso. Kamata usoni. Kamata usoni, kamata usoni. Kama ni kabla yako isogeze, alafu kamate uso. Sema bismillah.
Bismillah.
Mtoto shika uso, shika uso. Na wale wanaotaka kusilimu, ile siku ya mwisho tutatoa fursa kusilimu. Sema bismillah.
Bismillah.
Uso wangu uwe na nuru.
Uso wangu uwe na nuru.
Nionekane. Inshallah sitoka pamoja tutasoma Ayatul Kursi. Bismillahir Rahmanir Rahim.
La ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dha 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Sema ma sha Allah. Sema ma sha Allah. Sikiliza kwa makini, na mambo matatu. La kwanza.
Wangapi wanataka kula baya wako? Haya, wale wenye bahasha ambayo gari ya kuwezesha walete, kuwezesha data walete inshallah. Haya, kuna mtoto hapa, kuna mtoto hapa hajulikani, hebu anaitwa Sakina. Wewe mama Sakina, mwanao huyu hapa huyu. Mama Sakina, mwanao huyu hapa.
Mtazamaji wa Firdaus Online TV, tukiwa tunaelekea mwishoni mwa jambo letu, ikumbuke kwamba hili ni kongamano la dua ambalo takriban siku ya sita leo viwanja hivi vya Minazi Mirefu hapa Kiwalani jijini Dar es Salaam, ambapo tunahitimisha hivyo. Naye mmoja wa watu ambao wamefika kwenye hii dua, labda dada, jina lako na ni mkazi wa wapi?
Mimi naitwa Rema binti Salumu, naishi hapa Kiwalani kwa binti Musa.
Geukia hivi kidogo. Umefika kwenye kongamano hili toka siku ya kwanza, utofauti wake umeuonaje toka ulipofika mpaka leo?
Naam. Tofauti uko vingi sana, mabadiliko kwa makubwa sana kiuhalisia yangu mimi nilivyoona, maana miujiza mingi tunaiona kwa watoto wetu na sisi wenyewe hivyo. Kwa na ujio wake kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Hapo awali ulikuwa ukimjua Sheikh Sharif Firdausi ama ndio umekuja kumuona hapa?
Hapana, kwa kweli ndo kwanza mara ya kwanza kumfahamu.
Na endapo tu ukipata bahati ya kukutanishwa naye, labda ungependa umwambie nini ama umshauri nini?
Yaani sina hata la kusema kwa kweli,
Kwa sababu gani?
maana matatizo tunao mengi sana, maana tukutana naye sasa ni kama kikubwa tu ndio hivyo, Allah tujalie tu anikutanishe naye tu kwa kweli.
Nadhani katika moja ya vitu ambavyo vilijitokeza hapa uwanjani ni msichana mmoja, naweza kusema mdogo ama makamo yako, kuzungumza kwamba takribani miaka 16 anafanya kazi hizi za kichawi kwenye kinywa chake. Umelipokeaje tukio lile kutoka kwa Sheikh Firdaus?
Ni tukio la kustaajabisha kwa kweli. Na Sheikh Firdaus Allah akampa karama tena kubwa, na Allah amzidishie kwa kweli, atufungua hata na sisi wengine pia.
Yawezekana wapo wamama wengine kama wewe walitaka kuja kwenye kongamano, lakini labda kwa bahati mbaya ama bahati nzuri wameshindwa kuja. Unawashauri nini?
Na shauri watu wangu waje, hakika kuna mategemeo na faraja ndani yake ujio wake.
Nikushukuru sana.
Asante.
Asante. Mtazamaji wa Firdaus TV, haya ni matokeo ya dua ambazo zinafanywa na Sheikh Sharif Firdaus katika viwanja hivi vya Kiwalani miti mirefu, takriban siku ya sita leo haya yakiwa yanafanyika, na bado kongamano hili linaendelea. Endelea kufuatilia Firdaus Online TV, subscribe, like, share ili uweze kuyapata haya, lakini bila kusahau crew nzima ya Firdaus TV tukiwa tuko hapa, madereva wetu, mafundi mitambo, halikadhalika mainjinia wetu ambao tuko nao, lakini bila kusahau kameramani wangu watatu ambao tulikuwa tukishirikiana kwa pamoja. Mimi ni msimulizi wako Sheikh Mungia kutoka hapa Firdaus Online TV. Nikwambie tu wabillahi taufiki.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.